Simba Sports Club wakiwa wanawasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa tamasha la Simba Day ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022 hapa katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo Simba Sports Club leo ni siku yao, unakwenda kuwashuhudia wachezaji wapya, viongozi, lakini pia burudani na mchezo wa kirafiki dhidi ya Saint George kutoka Ethiopia, mabingwa mara nyingi wa ligi kuu ya Ethiopia, kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo mtazamaji wa Mpenja TV, basi hilo la Simba Sports Club wakiwemo wachezaji lakini pia viongozi wakiwa wanawasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Uwanja umeitika toka asubuhi. Mpenja TV tulikuwa tunakuletea matangazo ya kila ambacho kilikuwa kinaendelea hapa na sasa hivi sasa wenye shughuli yao Simba Sports Club ndivyo ambavyo wanawasili hapa kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa. Unaitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Vunja Bei, wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguru Nchama. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Bon. Ndambo UPVC and Aluminium, watengenezaji wa material ya aluminium, lakini pia wauzaji wa milango na madirisha ya aluminium. Ni Mohamed Hussein Shabalala akiongoza msafara wa wachezaji kushuka hapa, lakini pia kocha mkuu wa Simba Sports Club Zoran Maki kuweza kushuka hapo. Viongozi hao wa Simba, kocha msaidizi Selemani Matola anashuka hapo, pia anamuona Calvin Doctor wa Simba Sports Club, lakini pia meneja Patrick Rweyemamu akiwa wanawasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kubwa zaidi ni Simba Sports Club wakiwa wanawasili hapa, lakini umeona Shomari Kapombe, Clatous Chota Chama, Ali Salim, Gadiel Michael, Augustine Okrah ni miongoni mwa wachezaji ingizo jipya la Simba Sports Club ambao sasa hivi wanazungumzwa sana na kila mmoja Mserbia sasa akiwa anashuka hapo na Simba akiwa na shauku kubwa ya kuweza kuona uwezo wake, lakini King Dennis, Augustine Okrah hapo unaweza kuona hapo, lakini Henock Inonga Baka, Sadio Kanouté, lakini Habibu Kyombo, ingizo jipya la Simba Sports Club. Israel Patrick Mwenda, lakini Beno Kakolanya, Mzamiru Yassin, Victor Patrick Apan, lakini Peter Banda. Ni Nasor Kapama naye miongoni mwa ingizo jipya, lakini pia Ea Manula kipa namba 1 wa Simba Sports Club, Aish Manula, Josh Onyango, Simba Sports Club ikiwa wamewasili katika dimba la Benjamin Mkapa. Jimison Mwinuke, Mohamed Watara akiwa anasema hapa, Pape Ousmane Sakho. Oh, kwa wana Simba leo wakimuona Sakho wanakuwa na furaha kweli, wanakumbuka lile goli bora Afrika. Wengi walikuwa wanatamani kuona maingizo mapya ya Simba Sports Club. Tumeona bwana Mohamed Watara amekwenda hewani, sio mchezo. Wana Simba wenyewe na wana michezo wanakwambia wakiona watu wa design hiyo basi wanaona Nelson Okwa akifuatiwa na Erasto Nyoni, Jonas Mkude, John Raphael Bocco, nahodha wa Simba Sports Club akiwa anafunga msafara wa wachezaji kuwasili hapa. Tumeweza kushuhudia wachezaji wa Simba Sports Club lakini pia viongozi wakiwasili katika dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni Simba Day ambapo tutakwenda kushuhudia mchezo wa kirafiki kati ya Simba Sports Club dhidi ya Saint George kutoka Ethiopia. Mambo yatakuwa ni mengi kweli kweli, utambulisho wa wachezaji wapya wa Simba Sports Club kwa ajili ya msimu wa 2022 2023. Burudani za hapa na pale zikiongozwa na Zuchu kutoka WCB, lakini pia Tundamani, Whozu na wengine wengi. Leo katika dimba la Benjamin Mkapa kuna mambo mengi. Unachotakiwa kufanya mtazamaji wa Mpenja TV ni kuwa karibu nasi. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga na Mpenja TV tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi mkabala na Shell ya Big Bonny. Lakini pia Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Ndambo UPVC and Glass, watengenezaji wa material ya aluminium, lakini wauzaji wa madirisha na milango ya aluminium wanapatikana Goba njia 4 hapa jijini Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.